Upo wapi?
Niko kwa Fatma.
Na kuomba kesho uje nyumbani na Fatma, ni muhimu.
Kuna nini hadi nije na Fatma?
Wewe elewa nilichokuambia. Hayo mengine tutaongea kesho ukifika.
Mama amenipigia simu, amesema kesho twende nyumbani sote wawili, sijui kuna nini.
Juma, mimi siwezi kwenda nyumbani kwenu. Mama yako anaweza kuniua.
Fatma, hata kama mama yangu hakupendi, ila sio kwa ubaya huo wa kukuua. Naomba kesho twende, na nataka uvae tofauti, ufanane na mazingira ya kwetu.
Sawa, ila sitovumilia endapo nitaona mama yako hakinitusi au kunivunjia heshima.
Hilo ndo tatizo lako Fatma, unaweka matokeo bila kujua anatuitia nini. Mtu hawi mbaya wakati wote. Naomba ujiandae tutoke kidogo.
Nisamehe Fatma, sikuwa na kuongelesha kwa ukali. Nilikuwa najaribu kukuelewesha. Ni muhimu tukamsikilize.
Alafu unaweza leo kuwa tayari kuniambia kuhusu familia yako, maana mara nyingi ulikataa. Fatma, mbona unakwepa sana kuhusu familia yako? Unahisi tunaweza kuishi hivi?
Mimi na wewe ni wapenzi na tunaelekea kwenye ndoa. Upaswi kunificha.
Nimekuelewa Juma, nisamehe, siko sawa leo. Tutaliongelea hilo siku nyingine tafadhali.
Na kama utojali, tunaweza kwenda nyumbani. Nadhani nahitaji kupumzika.
Mama, najua maongezi haya siyo ya ugomvi. Mimi na Fatma tunapenda amani.
Ndo nimewaita kwa sababu nimeamua kumkaribisha Fatma nyumbani.
Asante mama, nashukuru kwa kunipokea na kunikubali kuwa familia yenu.
Najua utamlinda kama nilivyofanya. Fatma, karibu sana. Jisikie upo nyumbani na umtunze Juma.
Nimejisikia amani sana leo mama. Nimejisikia furaha kuona wewe na Fatma mmekuwa karibu.
Leo imekuwa siku nzuri kwangu kuwahi kutokea.
Hata mimi hadi siamini kama kweli mama amekupokea, na raha ya ajabu.
Amenitembeza kila mahali ndani ya hekalu lenu, ni pazuri sana.
Ah, hamna bana Fatma, mbona pa kawaida sana.
We, yani ukiwa mgeni ndani ya lile jumba unapotea. Ah.
Kadri siku zikienda utapazoea zaidi.
Juma, mi nakupenda sana. Muda umeenda, rudi tu, mi naenda mwenyewe nyumbani.
Peke yako?
Ndiyo, mbona mapema sana sasa hivi?
Nihakikishie kuwa utakuwa salama, sitaki uniache na wasiwasi.
Nitakuwa salama darling, ondoa hofu juu yangu.
Sawa Fatma, mimi nakupenda sana. Ukifika uniambie.
Aya, bye.
Ndo unaniaga vipi hivyo?
Juma, nadhani sasa una furaha sana, ila nataka unisikilize kwa makini sana na unielewe. Mimi sijawahi kumchukia Fatma wala mahusiano yenu, ila kuna tabia hazinifurahishi. Najua hutaki tukubali ukweli, ila bibi yake Fatma ni mchawi wa kutupwa, hakuna asiyejua. Na wasiwasi wangu zaidi, naogopa kukupoteza Juma, hivyo nataka uwe makini sana. Sasa ni wewe na akili yako kuchunguza na kufuatilia, usiingie kichwa kichwa.
Ni sawa mama, nimekuelewa, ila kwa nini uliamua kumpa usimamizi wa duka la simu Samiri?
Hakuwa kwa ubaya, ila ulikuwa bize sana na mapenzi. Nilitaka upumzike tu.
Yote ni sawa, naelewa, na kufungwa kwa akaunti zangu za bank nisitoe pesa.
Juma, nadhani hayo yameshapita, kila kitu kipo sawa, ila kuwa mwangalifu.
Ombi langu ni ili usiwe unakuja usiku. Majirani zangu ni wambea sana, yaani wewe njoo mchana muda wote.
Fatma, tangu jana upokei simu yangu. Nilikuja hadi kwako, sijui ulilala. Niliita sana.
Hatimaye nimeikamata familia nzima. Sasa bado kutimiza lengo langu tu. Mama Juma, ulirukaruka kama maharage, kumbe ndo ulikuwa unaiva. Mimi ndo Fatma.
Huwezi kulazimisha moyo usiotaka, huwezi kuvuna kwenye shamba la jirani. Wivu ukikuchoma, utachoma roho yako, na penzi la wengine litazidi kung'aa. Wacheni wapendane wawili, si jeshi. Mapenzi ya kweli hayaingii kwa shetani. Wacheni waishi, msilete kiwewe. Upendo wa dhati hauogopi kivuli. Alimpenda kwa kweli, si kwa maneno matamu. Walikumbatiana kwa moyo, si kwa ndoto za giza. Ukijaribu kuwatenga, utaumia mwenyewe. Penzi la uchawi halidumu, huishi kwa huzuni. Shetani hushangilia penzi linapokufa, lakini Mungu huweka amani penzini. Wasipandikize chuki kwa wivu au hasira. Jenga lako, sio kubomoa la wengine. Wacheni.